Video leo nitazungumzia tatizo la kuwashwa ukeni ama uumeni kwa wanawake na wanaume. Kwa hivyo ikiwa bado huja subscribe katika channel hii, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele hiyo ili nikiweka video nyingine unajulishwa pindi video hiyo inapokuwa tayari. Tatizo la kuwashwa ukeni na tatizo la kuwashwa uumeni husababishwa na fungus. Tofauti ni kuwa fungus hawa huwa ni tofauti. Kuwashwa ukeni mara nyingi husababishwa na aina ya fungus anayeitwa Candida albicans, na kuwashwa uumeni kwa wanaume haswa katikati ya mapaja husababishwa na fungus anayeitwa Tinea. Utahitaji maji ya siki ama ni vinegar. Mara nyingi watu wamekuwa wananiuliza maji ya siki ni yapi? Ni vinegar tu ya kawaida ya kupika, hakuna vinegar nyingine ambayo inahitajika. Ni vinegar ya kawaida ya kupika, na utahitaji mafuta ya nazi, hivyo vitu viwili peke yake. Ukishafanya usafi wako, ukishaosha, ukishanyoa, utahitajika kuosha uke wako. Utachukua kama vijiko viwili ama vifuniko viwili vile vya vinegar, utie kwenye maji kama nusu lita ama lita moja. Vifuniko viwili kwa nusu lita, lita moja itakuwa vifuniko vinne. Kisha uoshe uke wako ama uume wako ama ile sehemu uioshe, na utahitajika kuosha sehemu yako na maji ya siki asubuhi na jioni. Pia waweza iosha mchana pia ni sawa, lakini asubuhi na jioni ndio muhimu zaidi. Kisha ukishamaliza kuosha, chukua kama ni taulo ipanguze vizuri ile sehemu, na ukishaipanguza waweza paka mafuta ya nazi immediately ama waweza tulia kidogo, kisha ndo ukapaka ile mafuta ya nazi. Maji ya siki huwa ni acidic, ni acetic acid, na ile asidi huwa mara nyingi inaweza kuua wale fungus. Mafuta ya nazi yako na kemikali ambazo mara nyingi huwa zinaua fungus wengi sana. Kwa hivyo mara nyingi ukipaka, ukiosha uke wako kama sehemu yako asili na maji ya siki, ile dalili itapungua, na pale ambapo utapaka mafuta ya nazi ile dalili itaisha kabisa. Na kuhusu muda upi utatumia hii tiba, ni vizuri ukaitumie kwa muda kama wiki moja ama wiki mbili, na baada ya muda utaona matokeo. Kuna video nyingi sana za tiba tofauti ambazo nimetoa na nashukuru sana watu wengi wamefaidika, na ikiwa pia utafaidika na video hii ama na tiba hii, ni vizuri ukashare video hii ili watu wengi zaidi waweze kufaidika. Na pia nitashukuru sana iwapo utabonyeza subscribe katika channel hii, utalike na utaacha comment yako. Ikiwa uko na maswali yoyote waweza acha kwenye comment section, nitaweza kuyapitia baadaye na nitaweza kukupa majibu. Pia waweza tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook ama Twitter, zote zinaitwa Dr. Saddam Kenya, na utaweza kuuliza maswali yako ama utaweza kuinteract nami na tutaweza kuzungumza. Kwa hivyo shukrani yote mliotazama video hii na tupatane katika video inayofuata.